Kagumo hamjambo? Andũ a Kagumo mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarera Mwathani agocwo. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona heho yaingĩha, ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩ mwakena nĩ mũtongoria gũka? Tũgĩũka ũhoro wa barabara. Rais wetu tunataka tukuambie karibu sana. Unajua kila boma iko na mzee wake. Mzee wa hii boma ya Mount Kenya ni nani? Eh? Mzee ya hii boma ni nani? Nikikaribisha kiongozi wetu kama mzee wa boma iko makosa? Tunasema rais, karibu. Wewe ni kiongozi wetu. Na ulikuwa hapa Kagumo ukaongea na hao wangwana na watu ya Kirinyaga, ukawaambia wakupatie nafasi ya uongozi, wakakubali na wakakuombea, ukapita ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa umerudi hapa kwa mambo ya maendeleo na umekuja kurudisha mkono na umefanya vile inatakikana, na sisi tumekukaribisha. Umekuwa hapa Kirinyaga the whole day, mambo ya stima, mambo ya industrial park, mambo ya barabara, mambo ya maji. Rais, tunasema karibu. Sisi ni watu ambaye tunapenda maendeleo, na sisi tunatii na kuheshimu viongozi wetu, na sisi tumesimama na wewe kwa sababu sisi ndio tulikuchagua. Unajua, nimeona watu wengine wanajaribu kuleta debate. Oh, ati watu ya Mount Kenya hatuwezi toka serikali. Iko haja ya debate kama hiyo? Si hii ni serikali yetu? Si ni yetu? Tuliamuka mapema, hatukuamuka? Siku mumeamuka kuchagua Rais William Ruto, mliona jina yangu hapo? Mliniona na picha? Mkapigia mimi? Kama mimi sijazungumza kutoka area hii, nani mwingine huyo anazungumza? Eh? Mimi nasema sisi hii serikali ni yetu. The president and I have a 5-year contract with the people of Kenya. Na wakati ukifika tutarudi hapa tena ndio mtupatie renewal of that contract. As for now, this is our government, we are part and parcel. Na kama mimi sijalalamika, nani mwingine analalamika? Si kama iko maneno nitasema? Kuna maneno nimesema? Nauliza wabunge, kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu afanye kazi ya presidency ni ya mimi na rais huyu. Na sisi ndio wenye kusema. Na kama hatujasema wengine wakimye. Katiguo. Neguo. Mimi niseme namna hii. Your Excellency, siku wewe unachaguliwa kama rais wa Kenya, uliponipatia kazi ya running mate, nilikuja nikaongea nao watu na nikawaambia mimi nakuamini, na mimi nikaambia nitachunga maslahi yao, na mimi ninawaambia mambo yao iko sawa. Hata siku umesema unaleta wengine, ukaniambia, nikasema wakuje. Hatujalalamika, hatujaona nafasi ya any reason ya kulalamika. So watu wakae kwa WhatsApp group waongee mambo yao. Ukija kwa raia, toa maneno ya kupeana matumaini. Wewe kama umechaguliwa, kuja useme umefanya kazi gani na ile kazi umepanga kufanya ni gani. Hapana leta siasa ya kukoroga wananchi na kuleta confusion katika region hii. Sisi katika region hii tuko nyuma ya huyu Rais William Ruto. Neguo kati guo. Neguo kati guo. Na mimi nikiwa naibu wa rais tunafanya kazi vizuri na rais. Na kama iko maneno, si nitakuja niseme? Si nimekuwa kwa radio juzi nikasema tuko sawa? So we want to ask our leaders, please concentrate on the job you have been elected to do. Let the president and the deputy president play their league ambaye inastahili. Nĩguo andũ aitũ, tũrũgamĩre o hau, tũrũgamĩre hau, hau nĩho mũrĩ. Ta nyoniai na guoko na guoko na guoko, na njuge atĩrĩrĩ, rekei twendane andũ aitũ. Nĩguo, rekei twenda, tondũ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, nĩgetha ithuothe tũnyitane tũteithie mũthuri ũrĩkũ. Ithuĩ ti ithuĩ twamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio na gũkĩrĩ na thĩna gwĩ thĩna muonete.
Koguo tutikwenda mehemehe niguo andu a Kagumo tutiagĩcokia ngatho ma ithe mũtiatwĩkire wega na njamba ĩno kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Ya mwisho rais, nikimalizia, nilipitia hapa mimi hii town rais, nimepita zaidi ya miaka 15. Mimi nilikuwa nasoma hapa Kianyaga, ninapitia hapa. Nilikuwa dio hapa Gichugu, napitia hapa. Sasa mimi mnajua ni mtu ya ground. Si mnajua mimi ni mtu ya ground? Sasa nikipita pita hapa nikapata iko shida hapa Mutira Farmers. Mlikuwa mumeuza kahawa penye pesa yenu imepotea. Si ndio? Ndio mimi nikaagiza, tulikubaliana na nyinyi, tukaweka uchaguzi, tumechagua watu wazuri. Na vile rais amesema tuko na pesa ya Cherry Fund. Hakuna haja officials kwenda kuchukua pesa kwa commercial banks. Na kabla hata hujakopa pesa yoyote, kuja ongea na wakulima. Msikizane.